Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Na leo tunaangalia maana ya Pasaka. Somo letu la leo tutaangalia maana ya Pasaka na linasomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani, lakini limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Dennis John. Mwandishi anaanza kwa kusema, leo nimekuja kwako na somo juu ya sherehe iliyo mbele yetu, sherehe ya Pasaka. Wengi wanasherehekea sherehe hii bila kutambua maana yake halisi. Basi tuanze somo letu. Katika Biblia kuna Pasaka za aina mbili: Pasaka kabla ya Kristo na Pasaka baada ya Kristo. Pasaka kabla ya Kristo ilikuwa ni Pasaka kwa ajili ya wana wa Israeli. Ilikuwa ni amri kwao kwa ajili ya kukumbuka yale Mungu aliwatendea ili kuwatoa Misri. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 24 mpaka 27, maandiko yanasema, nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Itakuwa hapo mtakapoifikiria hiyo nchi Bwana atakayowapa kama alivyoahidi, ndipo mtakapoushika utumishi huu. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza ni nini maana yake utumishi huu kwenu, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudu. Lakini Pasaka ya pili baada ya Kristo ni Pasaka kwa ajili ya watu wote wanaoamini. Pasaka hii ndiyo Pasaka inayotuhusu sisi na ndiyo Pasaka tunayoisherehekea. Pasaka wetu sisi ni Kristo. Kama ambavyo Pasaka wa wana wa Israeli ilikuwa ni kumbukumbu ya kutolewa kwao utumwani Misri, vivyo hivyo Pasaka yetu sisi ni kumbukumbu ya Yesu alivyotutoa katika utumwa wa dhambi. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, maandiko yanasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kwa kuwa sadaka, yaani Kristo. Basi sisi tunasherehekea kumbukumbu ya kuokolewa kwetu kutoka dhambini. Yesu alihukumiwa ili sisi tunaomwamini tusihukumiwe. Ukisoma kitabu cha Yohana, kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 18, maandiko yanasema, amwaminie yeye ahukumiwi, asiyeamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Pasaka ni kumbukumbu ya siku tuliyopokea wokovu kwa mara ya kwanza. Maana kabla ya kufufuka kwa Yesu, sisi wa mataifa hatukuwa na Mungu wala neema. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 13, maandiko yanasema kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hawa wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. 16. Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Hapo tunaona kuwa kifo na kufufuka kwa Yesu kuliondoa kiambaza kilichotutenga sisi na Mungu, yaani Torati. Torati ilikuwa agano pekee kati ya Mungu na mwanadamu, na mwanadamu hao walikuwa wana wa Israeli. Hivyo Yesu alitimiza Torati yote msalabani kwa kuibeba dhambi iliyoingia ulimwenguni kupitia Adamu na kuibeba laana yote ya Torati kwa ajili yetu. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12 hadi wa 19, japo nitakusomea kidogo lakini utasoma kwa kuendelea. Maandiko yanasema, maana Torati ilimlaani yeyote asiyeifuata, na laana hiyo iliishia msalabani. Maana kwa kupitia mtu mmoja uharibifu uliingia duniani, hivyo hivyo kupitia mtu mmoja uharibifu uliondolewa juu ya wote waaminio, ili wahesabiwe haki. Kwa ufupi ni kwamba tunasherehekea wokovu na neema tuliyoipokea kutoka kwa Kristo. Hivyo tunaenda kwa imani katika Roho na kweli, na sio katika mwili na sheria. Mfano wa wokovu huu ni huu hapa. Ibrahimu ameandaa chakula mezani na kitu pekee anachohitaji tufanye ni kula pamoja naye, maana ameteseka sana kukiandaa chakula hicho mpaka kikawa tayari kwa kula. Sasa yule aliyekaribishwa mezani naye akaingia jikoni ndiyo sawa na yule afuataye Torati anayetafuta wokovu kwa matendo yake mwenyewe. Lakini yule aketie chakulani ndiye yule aliyepokea wokovu kwa njia ya imani, maana anaamini chakula kilichoandaliwa cha mtosha kwa kula. Kuingia jikoni ni sawa na kumaanisha Ibrahimu hajaandaa chakula cha kutosha kushiba, hivyo unataka uongeze chakula chako mwenyewe. Ndugu yangu, usijaribu kuongeza jambo katika neema ya msalaba. Zaidi pokea na ushukuru kwa kuwa Yesu alikubali kuhukumiwa ili wewe usihukumiwe. Hivyo sherehekea kumbukumbu njema sana ya Pasaka, maana Pasaka wetu ametuweka huru. Mwandishi anamaliza kwa kusema, somo nimelifupisha sana, natamani ningelifundisha kwa maneno, huenda ningegusa yote niliyopewa kufundisha. Nawatakia Pasaka njema, na imeandaliwa kwenu na mtumishi wa Mungu Dennis John, na imesomwa na mimi Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Kama ni mgeni kwenye chaneli hii, tunakukaribisha kujiunga nasi kwa kusubscribe, lakini pia usahau kufuata kurasa zetu zingine za mitandao ya kijamii pale Facebook na Instagram kwa jina la Ufunuo wa Imani. Acha comment, lakini like na share video hii kwa marafiki. Umekuwa na siku njema katika Bwana.